Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Naam, karibu mtazamaji wa Manara TV, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu Agasti 28 nasi tumeamka salama kabisa. Jina langu ni David Felician D7 Mzee wa Zengwe, na hii ni meza magazeti na magazeti matatu hapa. Mwananchi kama ilivyo kawaida, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, lakini na Habari Leo, gwiji la habari. Kwenye upande wa michezo, ndugu yangu Betha Mswaga, yeye kama kawaida ana magazeti ya michezo.
Na gazeti la Mwanasport kata kiu ya michezo na burudani, lakini pia na gazeti la Champion.
Sawa, nianze na gazeti la Mwananchi. Anasema aliyetekwa Nigeria asimulia siku 21 ngumu chungu. Habari nyingine anasema mila kumaliza msiba mwiba kwa wajane. Mara huko mila kumaliza msiba ni miongoni mwa mila kandamizi zinazoendelea katika baadhi ya makabila mkoani Mara inayotweza utu wa mwanamke. Mkenge, naona umefurahi sana habari hii.
Miongoni mwa taarifa ambazo sijui nikisema kucheka sio vizuri ama ni vipi, kwa sababu ni mila ama ni desturi kandamizi.
Zimekuchekesha.
Kama inakandamiza manake inamdhuru mtu, kwa hiyo haiwezi kuwa ya kuchekesha.
Kwa sababu sikilizia Pamela,
Haiwezi kuchekesha.
utaratibu wa Wakurya, akifiwa na mmewe,
Ndio.
si unajua mtu akifa kuna utaratibu anakaa, tunasema eda, lakini akiwa amekaa eda, unatakiwa kabla hujamaliza eda yako umtafute mwanaume ulale naye ili kuondoa mikosi katika ukoo.
Mm. Eh.
Ndio.
Mm.
Yeah. Sasa ujue kilichonichekesha, dada mmoja anaitwa Sofia Jioni, somebody Sofia Jioni.
Mm.
Sawa sawa, Sofia Jioni ndio.
Anasema of course yeye hajapata shida kwa sababu anajua ndio utaratibu wa mila yao.
Mm.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo alivyokuwa anamalizia eda yake akamtafuta mwanaume ambaye naye pia naye ana hilo kabila.
Mm.
Hakupata changamoto, bwana avonda kumuelezea tu jambo lake. Sasa basi hamna shida. Kwa hiyo nyinyi mkiwa mko ndani, wazee wa familia wanakuwa wako nje pale, wanasubiri kinachojiri huko ndani.
Ha?
Mm.
Unasubiri hapo hapo?
Ha, sasa unaenda wapi?
Nadhani
Sasa kinachotokea,
mm.
Sofia akasema wanawake wengine wanapata shida kwa sababu aliona hili jambo kama haliwezekana, sema
Kama haliwezekani au gumu.
Mm.
lakini kwake haijampa shida hata mume wake alivyofariki yeye.
Haijampa ugumu.
Mm.
Kwa hiyo amekaa muda wake, ametumikia muda wake, muda uvoisha akatafuta mwamba, ameenda naye fresh.
Kwa ikitokea na huyo mwamba sasa baada ya kitendo hiko akawa anataka sasa kuishi naye milele, hiyo inakuwa vipi? Au ni huyo ni wa muda huo tu alafu haiwezekani kuishi.
Eh.
Sasa hiyo nadhani na utaratibu wake.
Eh.
Lakini utaratibu lazima kwanza mlale siku moja.
Mlale siku moja.
Mm.
Na mnalala ndani, wazee wako nje pale.
Mlangoni pale.
Lakini
Na kigezo cha mwanaume ni kipi cha kulala na mjane?
Unasema mwanamke mwanaume anamtaka.
Mwanamke anayemchagua yeye, anayemtaka.
anachagua mwenyewe.
Anamtaka yeye.
Okay.
Sasa hiyo inakuwa inakandamizaje? Hizo ni mila potofu tu ambazo watu bado wanaendelea labda kuzishikilia na kuishi nazo, na nafikiri
Hii haina tofauti, hii haina tofauti sana na ile mila ya Wamasai kwamba ukikuta mkuki nje
eh, eh,
Ujue ndani kuna jambo.
ujue kuna jambo, yani kwamba jamaa ameingia anaendelea na shughuli na mke wako.
Na mke wake.
Kwa hiyo inabidi wewe sasa ukatafute sehemu nyingine.
Na mke wako.
Hii nayo sio mila
Na mke wake mke wako.
eh,
yani popote utakapoenda ukiona pale nje mida ya saa 12 saa 1 hivi hakuna mkuki nje, unabidi tu uingie na wewe humo ndani. Ukimkuta bibie mama na wewe unachomeka mkuki wako pale.
Unaweka mkuki.
Sasa hizo ndio mila ambazo kandamizi hizi nafikiri.
eh. Ni kweli hizi ni jamii ambazo zina yaani hazichukulii kama mwanamke ni kitu cha
Asema Sofia kanichekesha.
Cha thamani.
thamani. Eh. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba hizi mila zipige, yani wazipige vita kwa kweli. Ndio maana kunakuwa kuna viongozi wa kimila ambao huwa wanashirikiana na serikali.
Lakini haina shida.
Haina shida.
Kwangu mimi naamini hamna shida.
Kwa hiyo ina maana wewe mkeo nani wewe, kwa mfano mkunga umefariki, mkeo naye akatafute tu.
Ni shida. Eh.
Kwangu mimi haiwezekani.
Ni shida kwa sababu gani?
Unasemaje hamna shida?
Msubiri.
David mzee wa
Kwangu mimi haiwezekani, mimi sio Mkurya.
sikiliza nikwambie.
Umesema mila ziendelee kwa sababu sisi kwa hapa tunazungumzia jambo la Kitanzania kwa ujumla.
Ndio nasemaje? Kaka, hizi mila hazina shida.
David, Shida ni kwamba unasema kwamba nataka nitoe nuksi. Unataka kusema kwamba mtu akipoteza maisha ni nuksi? Kila mtu atakufa.
Sio ndo
Kwa hiyo huo ni
Kila mtu ndio maana nasema ni mila
kwa mila zao unasafisha.
Yaani kufa sio nuksi.
potofu. Kufa sio nuksi.
Bwana, kwa mila zao unasafisha.
Ndio hicho wanatakiwa waelimishwe.
Waelimishwe vipi yani?
Mkunga elimu atakiwa ipelekwe sana.
Waelimishwe kufa sio nuksi na kutoa nuksi.
Hayo sikiliza, hayo mambo yenu hayo. Hayo mambo yenu hayo. Ndio leo hii yametufikisha hapa tulipo. Kuna siku moja, subiri Leila, kuna siku moja na tuko kwa Rose pale chini kwenye miogo.
Hapana, usiseme mambo yenu.
Ndio.
Mnakumbuka mnasema ndio maana watu wanaotoka Mara huwezi kusikia kuna mtu anaingiliwa kinyume na maumbile, kwa maana wanaume.
Yaani kweli, ni kweli.
Kwa sababu wamesimama katika mila na desturi zao kama hizi.
Ni kweli wana utaratibu.
Lakini zipo mila na desturi za kuendelea nazo, lakini zipo mila na desturi ambazo
Watu
Kwani ina
unatakiwa
inabidi
ubaya gani?
kuziache,
Hii
wabadilike sasa.
kwa sababu zamani wakati zinaanzishwa wengine walikuwa hawana maarifa na elimu ya kutosha, japo kuwa walikuwa wanajua baadhi ya
ina ubaya gani?
Kwa hiyo mkunga hapo hapo ina maana hapo ni kwa upande wa mwanamke.
vitu. Sio tu kwa sababu kitu ni cha zamani.
Ina maana mwanaume naye mke wake akifariki, naye anatafuta mwanamke analala naye.
Wana utaratibu wao mwingine. Lakini leo uzuri wa mwananchi wametupa utaratibu akifariki mwanamke.
Swali zuri sana.
Yaani akifariki mwanaume,
Labda siku nyingine
Sasa hapa inabidi
mwanamke atakiwa afanywe nini?
tumwalike siku mkuli hapa tumuulize maswali.
tuzungumze naye atupe kwa undani namna mila zao.
Tuzungumze naye.
Basi sawa, tunaweka kando habari hiyo ya kimila hiyo na tuangalie habari nyingine. Anasema UVCCM yaliye na mikopo ya asilimia 10 kwa vijana wanawake. Samia awaweka mara si kitanzini, ni baada ya kumhakikishia wameelewa mafunzo, awataka wasimamie maamuzi yao kisheria, akiwapa rungu kwa bana ma DC, atangaza kumfuta kazi DC wa Mtwara vijijini. Leila Meli.
Hanifa Msabaha.
Sikia mheshimiwa jana alikuwa mkali kweli kweli.
Aliwaka sana.
Mimi
Hanifa Msabaha.
tangu nimemjua mheshimiwa sijawahi kusikia sauti yake ya ukali kama jana.
Kama jana.
Hata mimi kwa mara ya kwanza jana nimekaa namsikiliza. Halo. Mpaka nilistuka kwanza.
Anasema UDC, anasema eti kwamba alikubali watu warudishe hizi nani zile kadi za wanachama, akidai kwamba Mtwara kule kuna upinzani mkubwa.
Hakuna kadi za CCM.
Akasema huo upinzani kwani hawa sio wa Tanzania?
Kwa Tanzania.
Ni Watanzania.
Endelea hapo Leila.
Hili ni swala ambalo baada ya hii ni alikuwa anazungumza haya wakati anafunga mafunzo maalum katika chuo cha uongozi ambapo walikuwa wanapata hapo wakuu wa mikoa pamoja na makatibu tawala. Na hapo ndipo aliposema kuhusiana na Hanifa Msabaha kwamba hakuchukua hatua. Yaani wewe unapokuwa kiongozi unatakiwa uchukue ile nafasi yako, usisubiri mpaka rais sijui akwambie, sijui au wa juu yako akwambie.
Ngazi za juu.
Siku zote unatakiwa uje na mbinu zako na namna. Sasa kama unaona kwamba Mtwara kuna upinzani, unatakiwa uje na mbinu na mikakati ya kusimamia ofisi yako, usikubali yani kushindwa.
Lakini ngoja niambie kitu.
Ndio maana ya yeye kutolewa katika ofisi yake.
Ngoja niambie kitu. Of course mimi namuelewa Mheshimiwa Rais. Lakini ujue vitu vingi vya kiserikali viko very technical. Labda Hanifa alikuwa anaamini kile alichokifanya ndio kitu sahihi kwake. Kwake yeye. Lakini kama ingefanya kitu kingine ambacho anaamini pia kilikuwa ni kitu sahihi, bado ingemletea matatizo. Of course sawa, tunasema nyinyi umeshaaminiwa, kaa hapo.
Sasa inakuja kuwa sio sahihi.
Hauhitaji tena kusema sijui ngazi za juu, kwa sababu ngazi za juu ndo wewe. Lakini yani inakanganya kwa sababu tumeona kuna baadhi ya watu ama viongozi walijichukulia maamuzi katika masuala mbalimbali, mwisho wa siku wakanyolewa. Sio, umeelewa?
Na mimi
Kwa hiyo ndio maana nasema hili jambo liko very technical.
Mkunga, mimi na swali kidogo.
Technical.
Kwa mfano jana ile kauli ngumu kali kama ile, yule kiongozi baada ya kunyolewa pale, nini kinafuata?
Hapana, yani kufanya makosa.
Au anakaa tu pembeni? Hata kama mheshimiwa ameongea kwa hasira kiasi kile.
Ukishanyolewa no, yani kaka, asikwambie mtu rais ni taasisi.
Ndio hicho ambacho nazouliza.
Yaani unavyoona mama yuko pale, kuna namba kubwa ya watu
Wako nyuma yake.
ndio namfanya awe rais. Achana sisi ambao kina Kenge, sijui Leila nani. Kwa of course rais akisema, rais akisema ujue David bwana, mimi kila nikuona mimi siridhishwi na wewe.
Mimi nakuchukia.
Wewe haumo.
Ndio hicho ambacho mimi nachouliza.
Yaani na rais hawezi kusema nakuchukia, nakuchukia neno kali sana.
Anasema ataweza akasema
Yaani akisema tu bwana kiukweli basi siridhishwi na unachokifanya, hiyo inatosha.
Yaani hajaridhishwa na utendaji kazi wako.
Na akishasema hivyo
Manake na
Wewe tena.
Kikawaida tu lazima unyolewe.
Mm. Na
Lakini hawezi
Sawa sawa.
ni kawaida, imekuwa hivyo.
kusema labda nakuchukia.
Yaani mtu unapokuwa kiongozi kuna siku utateleza, utafanya makosa. Haimaanishi kwamba akimuondoa hivyo katika nafasi yake ni kwamba ndio yani anamchukia au sijui wanashindana mambo atapata atakuja atapata nafasi zingine za kufanya kazi, lakini kwa hili atakuwa akajifunza.
Yani kwa sababu ni kwenye utendaji tu wa kazi. Sawa, kamata gazeti la Mwananchi ili uendelee na habari zilizoandikwa humo ndani, nami niweke kando gazeti la Mwananchi niangazie gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Mm.
Anasema miradi yenye ajenda za kuharibu maadili, Rais Samia awapa angalizo ma RC na ma RC kulinda vijana, kuwalinda vijana.
Eh,
Habari zaidi ni ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema TMA yatoa tahadhari upepo mkali.
Timu hiyo
TMA hawa yatoa tahadhari upepo mkali siku 5.
mm, mm.
na inaanza leo.
Ndio,
Leo inaanza kwenye zile siku 5.
Kwa kama bati lako la mchongo utajiona tu.
ndio siku 5. Ah, sio tu bati peke yake.
Limepigwa msumari kule juu kule, lazima nyanyuke.
Maana kuna mabati mengine yanapigiwa msumari alafu yanawekewa jiwe juu.
Tena ili yasiinuke.
Lile yapo.
Sasa utasikia hapo.
Lile yapo mengi kule.
Kwanza unaanza kusikia jiwe kichwani mpa.
Chanika chanika huko.
Mm.
Hapo haijaisha bati lile linakula mtaa.
Inaondoka.
Mamlaka ya hali ya hewa jana imetoa TMA wamesema kwamba kutakuwa baada ya siku 5 kutakuwa kuna mawimbi makubwa, na hii itaathiri sio tu maeneo sio mvua tu peke yake, itaathiri maeneo ya bahari ya Hindi, ukanda wa bahari ya Hindi, lakini pia watu wanaokaa ukanda wa Lake Victoria watapata shida, kuanzia shughuli za uvuvi zitakuwa tabu, za usafiri kwa kupitia maji itakuwa tabu.
TMA.
Kwa hiyo wametoa tahadhari kabisa.
Usafirishaji.
Mimi ujue,
Unajua panapokuwa na upepo upepo, hata samaki ile
mimi nikwambia
Sio tu
wavuvi wanapata
kitu Leila.
samaki, yani hata
shida.
Samaki.
bahari inaweza ikachafuka.
Ngoja mimi niambie kitu.
Kuna upepo na upepo, wavuvi watakupa habari.
Ngoja mimi niambie kitu. Shughuli za uvuvi
Mm.
Mm.
hata isipokuwepo ai mawimbi naosemea,
Mm.
Eh.
zile shughuli nzito. Ndio maana kuna methali moja hapa na msukosuko ndio mwendo wa
Mm.
Ndio mwendo wa ngalawa.
ngalawa. Kiukweli
Mm.
Mm.
mimi nilivyokuwa tununio, kuna siku bwana akasema hebu ngoja na mimi leo niende.
Mhm. Subutu.
Eh.
Nikasema jamani nirudisheni. Yaani tumefika lakini mimi naomba nirudishe. Nikamwambia wewe huko hakuna maonyesho, huko tumekuja
Eh.
Ah, hiyo
kazini.
Kila mtu na sekta yake.
mkunga hata mimi ilinikuta, nilikuwa katika ziwa Tanganyika, ziwa Tanganyika nilienda.
Kila mtu na sekta yake.
Sasa unajua katika kufika pale naona kuna watu wanachukuliwa, wanatembezwa kidogo katikati, wanarudi.
Mm. Yeah.
Nikatamani bwana
Na wewe miongoni.
kuingia kwenye mtumbwi ule bwana bwana. Sikufika hata hapo Devi. Nikaomba nirudishwe.
Ukabidi ukaomba urudishwe. Bwana mimi hiyo nilikuwa
Kwa sababu
Na kila mtu na sekta yake.
navuka, mimi navuka Msasani na Nungwi kwenye kidude chao kile kidogo kidogo.
ngoja niongezee. Kwa sababu nikaona mbona wanaweza, mimi nikiotazama na mbona huyu wa kawaida tu huyu anawezaje mimi nishindwe?
Eh.
Bwana kesho jamani mkienda na mimi
Mm.
Na mimi
nipitieni twendeni. Mkenge unaweza bwana wewe. Hasa anaweza beta anashindwaje mimi?
Shughuli.
Yaani nakwambia
Basi akaje mapema tuoya mkenge huko ndo huyu. Nikapiga pesa yangu mama pesa yangu tukadumbukia tu. Kwa sababu mimi siendi kuvua wala sifanyi ile hivi mnapiga
kila mtu na sekta yake.
Wewe si umetulia.
makasia.
Wewe umetulia.
Mimi si mkunga, mimi nimekaa tu pale.
Lakini akakushinda.
Sikilizia hapo.
Mimi nakuelewa mkunga, mimi ilikuwa Msasani hapa kwenye vile vidogo vile vya kupandisha watu, si mtu mmoja 15,000.
Eh. Eh. Eh.
Basi mimi sikakwea kile.
Eh.
Navuka na Nungwi kaka, nilishikilia lile lile hivi mwanzo mwisho.
Eh. Eh.
Wenzangu wamekaa kabisa wanachezea maji. Mimi nimekamata hivi yani.
Eh.
Naomba nishuke.
Maji sio kitu cha kuchezea.
Maji haya hapa haya, yani maji haya hapa.
Ndio maana nasema kwa habari ya kule hata hii TMA wasitoe hata utabiri wao kule pazito.
Lakini hii ni wale ndo maisha yao ya kila siku.
Sana.
Yaani akiamka asubuhi shwa kaingia na wala huwa hawana wasiwasi.
Kweli, Leila kweli, lakini usifanye masiara.
Hivi
Kule
Maji haya hapa.
ushawahi kuwaona wavuvi?
Usifanye mzaha na maji Leila.
Ushawahi kuwaona wavuvi?
Hapo msinaonaga?
Utakuta mpaka kile kimtumbwi anamwaga mwaga maji yani pembeni, yani maji yanaingia, yani yuko tu bado.
Yani ana mashaka yani.
pazito.
Na
Yaani kiufupi ni pazito, endelee kaka, lakini pazito.
Ile issue ni ngumu. Sawa, anasema Mwinyi azindua ujenzi wa kituo cha afya chenye hadhi maalum. Mheshimiwa Rais huyo. Wahitimu 760 BBT kupewa mashamba kunolewa JKT siku 30.
Vijana hao kesho wanapewa na waziri.
Jana
Hivi ni waziri au naibu? Hussein Bashe.
ni waziri wa kilimo.
Ni waziri yule.
Waziri.
Waziri wa kilimo Bashe.
Kwa hiyo watapewa mashamba.
Kuna vijana kesho wanapewa Chinangali Dodoma. Wanapewa mashamba, lakini vijana tunajua tusiende kulima vitu vyetu pale.
Na katika vitu vingine. Vitu gani labda?
Nikisema vijana vitu vyetu vya kwenda kulima tunajua.
Huo mkushi huo.
Tunajuana.
Usiende kulima mpepe.
Walime mazao
Unakwambia Vijana tunajuana.
Ndio.
Usiende kulima vitu vyetu.
Kulima mpepe.
Na mashamba
Maka unajua vitu vyetu vinavyolimwa.
na serikali imetoa shamba.
Ngoja nikwambie, nikupe vitu vyetu vinavyolimwa.
Eh.
Simona shamba kama hili, kama sehemu yangu hii ndio shamba.
Eh.
Huku pembeni pembeni huku kuna sijui majani ya maboga, sijui
Eh.
Mahindi.
mchicha, sijui mahindi, sijui nini.
Afu katikati
Katikati.
Katikati hapa
Eh.
panawekwa mpepe.
ndio vitu vyetu. Kwa hiyo unakuta wewe ukienda pale, usi mchicha huu.
Kwa kweli watahadharishwe.
Eh.
Dumbukia ndani.
Kwa hiyo kwa hiyo sisi tutoe angalizo kwamba mashamba yanapotolewa kwa vijana yaende yakakaguliwe.
Utaona hapo. Vijana tunajuana bwana.
Yakakaguliwe. Yakakaguliwe.
Na ukaguzi ufanyike kila baada ya wiki, na ukaguzi uende hadi katikati.
Ndio.
Ukaguzi usiende eti mtu kachukua fimbo.
Eh.
Hii nini, hii nini?
Na anapiga tu
Aingie mpaka katikati pale.
la chini, sio katikati, la chini.
Wewe mimi najua Devi.
Sababu unaweza yale mengine kaka hivi. Kumbe chini pamefichwa mpepe. Bwana, basi sawa. Gazeti la Nipashe hilo naika pembeni na nimalizie na gazeti la Habari Leo. Anasema Rais Samia ataka mabadiliko utendaji, hataki maelekezo kutoka juu. Awatimua DC Dedi Mtwara, marasi waagizwa biashara zifungwe.
DD.
Na habari nyingine nasema uwekezaji
Zifungwe zisifungwe.
Zisifungwe.
zisifungwe. Zisifungwe na kumrazi.
Kumradhi.
Na habari nyingine nasema uwekezaji afya ya akili kuokoa mabilioni ya dola. Wanawekeza kwa ajili ya afya ya akili.
Afya ya akili ni jambo la
Kuna watu wengi wana shida.
Mabongoma.
muhimu sana, yani ni jambo muhimu sana kwa sababu ni kitu rahisi sana kukutana nacho.
Hivi inasababisha nini afya ya akili?
Stress. Ndio.
Msongo.
Msongo wa mawazo, Una
Chimba kisima hiyo.
Kwamba kwani ni nini? David Felician, kwani tatizo ni nini?
Afya ya akili? Watu wakuchanganya tu.
Stress.
Watu wakuchanganya tu, wanaweza kukuwekea mipepe kwenye chakula, kukuwekea vitu kibao.
Lakini sio stress tu peke yake.
Usi mpepe hata ingia hapo.
Eh.
Afya ya akili? Kama nini mkunga hiyo?
Ungoma.
Inaingia.
Boga.
Mkunga nafikiri hii kitu unayo hii.
Kuwa mlevi kupita kiasi kunachangia afya ya akili.
Afya ya akili inatokana na nini mke?
Mungu we.
Kidogo tu.
Vitu vingi, subiri nikwambie kwa kifupi na kwa haraka. Afya ya akili mara nyingi inasababishwa na stress.
Hiyo inaitwa mchimba kisima.
Inasababishwa na ulevi.
Kaingia mwenyewe.
Na ulevi wa kupita kiasi. Ukitumia madawa ya kulevya, kama vile bangi, heroin.
Devi, soma tu paragrafu 3 hapo tuone. Mtu akiathirika na afya ya akili atakiwa apewe vitu gani?
Mimi hata sioni hapo jambo la kucheka. Hivi unajua kama kuna watu wanateseka sana na swala la afya ya akili?
Asa wawekezaji afya ya akili kuokoa mabilioni ya dola kila mwaka.
Mimi sioni hata jambo la kucheka.
Afya ya akili ni nyenzo muhimu katika kumjengea mtu uwezo wa kuishi maisha bora, akiwemo kujenga uhusiano mzuri wa kijamii, kufanya vizuri katika masomo, kazi, kufurahia jambo pamoja na kumjenga mtu uwezo wa kufanya uamuzi.
Ndio nakwambia hivi, kama wewe ukiwa una mawazo, unafikiri unaweza ukawaza vizuri na ukafanya vitu vyako vizuri, au wewe ukiwa mlevi kupita kiasi, kuna kitu unaweza ukafanya productive hata katika familia yako.
Afya ya akili bwana.
Kwa hiyo ni hivyo vitu vya stress, sijui ulevi wa kupita kiasi, kutumia madawa ya kulevya. Na siku hizi vijana wamefanya kama ndo tabia, yani kama madawa ya kulevya, kama bangi imekuwa ndo kama kawaida, wakati in a long run yanakuja
Yaani
Kwani Leila ushawahi kuvuta bangi?
kutengeneza afya ya akili. Mimi sijawahi na naomba Mungu aninusuru.
Kwani ushawahi kuvuta bangi? Sasa kwa nini unasema, yaani unavyoelezea kama unajua mtu akivuta ndo akili yake inacheka? Wewe ushawahi kuvuta bangi?
Nafahamu si wataalamu ambao hata wa afya ukienda kuzungumza nao.
Unajua
Tunasema kuona ni
Yaani sikiliza,
Ni kuamini.
kuamini.
achana na kuona na kuamini.
mkunga, afya ya akili ni ongezeko.
Kuna elimu, ndio maana kuna elimu.
Ngoja tumsikize.
Msikize David Felician anaielezea afya ya akili.
Afya ya akili ni ongezeko la matatizo, na hii inasababishwa na vitu vingi.
Ni kweli.
Kwanza ugumu wa maisha inapelekea afya ya akili.
Ndio.
Lakini pia kila jambo unalolipanga lisipokamilika linasababisha afya ya akili, ndio stress.
Ndo stress, ndo stress.
Kwa hiyo inawezekana watu wengi wakaonekana babongoma kwa sababu ya afya ya akili. Na kumjua mtu mwenye afya ya akili ni mtu mwenye hasira hasira tu.
Alafu mimi napingana
Kidogo hasira, kidogo hasira ni afya ya akili.
mimi napingana na mkunga kusema kwamba ili ujue kwamba huyu anaweza kapata madhara hivi na hivi ni mpaka wewe uone.
Mchimba kisima hiyo.
Sio tunaona hata kwa watu wengine, sio lazima hata nifanye mimi. Si tunaona kwa watu wengine.
Kwa sababu
Kuna watu yani wanapitia magumu ni kwa sababu ya madawa ya kulevya.
nisikilize Leila, nisikilize. Kuna watu wanatumia hivyo. Nisikilize. Kuna watu Wanatumia unasema nini bangi?
Madawa kulevya sema, ukisema bangi una nani?
Sawa, kuna watu sawa. Sawa.
Yote kwa ujumla.
Madawa kulevya ni kiujumla. Lakini labda kuna vitu tofauti tofauti, kuna hiki na kile. Kuna watu wanatumia hiyo bangi. Lakini huwezi jua iko smart, vitu vyake vinaenda vizuri, usikii na nini wala nini. Okay, na hao.
Huwezi kujua wewe, yani wewe mkenge ndio huwezi kujua. Ila nakuhakikishia mtu anayetumia ulevi, madawa ya kulevya utamjua tu.
Okay, mimi ukinitazama.
Mimi siwezi hapa mimi sijaja kuwa nani hakimu.
Yaani ukinitazama mimi.
Sija kuwa hakimu au mtu observer, lakini kwa mtu yoyote mwenye kuangalia
Ukimtazama David Felician.
Nasikia hapo mimi nikapime nione na nasikia mimi na mimi pia nikaa miongoni mwa watu.
anajua. Na hapo unajua nikwambie kitu.
Kwa sababu na hasira hasira nini yani sielewi. Inawezekana nikaa
Ukimtazama, sikiza.
Unaweza ukawa miongoni mwa
miongoni mabongoma.
Ukimtazama David Felician, kuna kitu anatumia huyu. Ukimtazama David Felician kuna kitu anatumia. Ndio nakuuliza.
Hapana, hapana.
Sikiliza nikwambie, yani afya ya akili jamani iko ni, yani ni kitu kipana sana. Yani ni kitu kipana sana. Sio kwamba eti afya ya akili unaambiwa kwamba ndio utakuwa chizi unatoka udenda hivi utakuwa sio zote ziko hivyo. Afya ya akili inaingia vitu vingi sana. Hivi unajua kuna mtu anaweza akawa tu tabia yake ni anahisi saa zote tu watu wanamuonea wivu. Unajua hiyo pia ni afya ya akili.
Sawa, asante, asante sana.
Mtu anaweza akahisi vitu ambavyo havipo katika
Asante.
Itabidi ndani twende tukapime afya ya akili.
uhalisia, ni afya ya akili.
Sawa, asante.
Siku tutoke meza magazeti tukapime afya ya akili.
Sawa Mkunga, asante Leila Meli, na mimi niseme asante, lakini nimkaribishe ndugu yangu Binti Kigoli. Binti Kigoli Betha Mswaga kwenye upande wa michezo.
Naam, naam, David Felician.
Kafurahi sana leo mpaka machozi amemtoka.
Leo nimefurahi sana sana sana.
Si mabongoma.
Basi tuhamie kwenye upande
Afya ya akili mabongoma. Karibu Betha Mswaga.
Alafu hata sio jambo la kucheka.
La kuoneana huruma.
Kwa sababu ukiangalia
issue David anavyoiwasilisha. Unajua kuna uwasilishaji.
hiyo sio bongoma, ni yani afya ya akili.
Na Mkunga anasema mimi nina afya ya akili.
Yaani afya ya akili ni magonjwa kama ilivyokuwa magonjwa mengine, na yana stages tofauti na yana aina tofauti.
Na mambo mengine
Sawa Leila, basi tuhakikishe tunaenda kucheki afya zetu. Pengine tumekaa na mabongoma.
mimi leo naenda kucheki afya.
Swala la afu ukisema bongoma hivyo mimi naona kama vile unatoa yani heshima ya mtu, kwa sababu unasemaje bongoma? Kuna watu wazima na akili zao wana matatizo ya afya ya akili.
Sawa Leila, sawa Leila, Leila, sawa. Tunahamia kwenye upande wa michezo. Habari kuu inasema Gamondi anasa faili la El Merreikh, ajifungia ndani, akilichambua atoa neno. Bosi aibuka asema ni mechi ya kisasi.
Ni kweli kabisa, tahadhari kubwa lazima Yanga wawe nayo. Huwezi kuifananisha El Merreikh kama Asas.
Asasi, yeah.
Sawa, wale wa Djibouti ni kama timu kutoka nini hizi za Somalia. Mimi binafsi Eritrea sijaona kama kile.
Eritrea.
Sawa, wa mashabiki wa Young Africans huwezi kuwazuia kushangilia, kushabikia timu yao inapokuwa inashinda na kufanya vizuri. Kwa hiyo wanaenda kwenye vipimo sahihi sasa vya kupima kikosi chao, kuangalia wachezaji wakina Pacome wana uwezo gani, wakina Yao Yao, wakina Max Nzengeli.
Zizua.
Kipimo cha El Merreikh mimi binafsi ndio kitaniambia kwamba yes, Young Africans ina ubora zaidi kuliko ile Yanga iliyopita, kama ambavyo Ally Kamwe alisema, kwa sababu Ally Kamwe kuna sehemu alisema Yanga hii ukiichukua na Yanga ile inaweza kafungwa 4, lakini sio Yanga hii.
Pacome.
Mimi binafsi hii dhidi ya El Merreikh ambao Gamondi amesema
Yanga hii akimaanisha msimu huu.
amesema Yanga hii ya msimu huu ni bora zaidi kuliko ya kina Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo mimi nataka kuona dhidi ya El Merreikh nini wanaenda kufanya, na nitaitofautisha kuanzia hapo, kwa sababu El Merreikh tunajua ubora wake na tunafahamu Yanga bado, kwa sababu timu ambazo
Kwani kwa sasa hivi huwezi kuitofautisha?
Lakini David, tayari kuna mashabiki ni kama wameshaanza kujiamini tayari, wanasema kwamba El Merreikh ni kwao ni timu ndogo sana.
wanakutana nazo ndio hiyo sasa ni kanuni kwa shabiki. Shabiki ana mambo haya mawili, kazi yake ni kushangilia na kuzomea, na FIFA hiyo pia inaitambua na wameweka wazi kabisa,
Mawili na kuzomea.
Ndio haki zao kimsingi.
ndio haki zao za kimsingi,
Za kimsingi.
Mimi kuna vitu vile vya kuongezea hapo aliposema David Felician.
hawataki kuwa na mambo mengine uwanjani.
Kwanza, kila mnapotoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ugumu wa mashindano na
Ndio unaongezeka.
Unaongezeka.
unaongezeka hivi kidogo.
Yes, ni kweli.
Mnapotoka hatua moja kuna nyingine inaongezeka, inaongezeka, inaongezeka.
Inaongezeka.
Kuna muda sasa mnakuja katika ile level ambayo ni top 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 top. Hiyo mosi.
Yeah.
Lakini pili, kwanza kitendo cha mechi kucheza Rwanda nadhani ni advantage kwa Yanga kwa sababu tunajua wote mechi ikichezwa katika nchi za Kiarabu nini kinatokea.
Na nasikia wamebadilisha, wamepeleka Morocco.
Uzuri wa mechi alikuwepo Mwezi wa 5, mwezi wa 6 ulikuwepo Algeria kwenye mechi ya marudiano.
Hapa Rwanda wameignore. Mm. Ndio. Ndio. Niliona.
Nadhani wewe una experience kubwa sana ulichokiona kiwanjani pale.
Ya, ni kweli.
Ile ndio picha ya timu za Kiarabu zinavyokuwa nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo kitendo cha mechi mpaka sasa hivi najua mechi za Rwanda ni kama neutral ground kwa Yanga na pia neutral ground kwa El Merreikh hiyo mosi.
Mm. Kwa El Merreikh.
Lakini pia kwa kuongezea hapo hapo Yanga wana mashabiki Rwanda kwa sababu tayari Haruna yuko hapa, alishawahi kupita Yanga akafanya aliwahi kuyafanya.
Mm. Wakina Sibomana wako wengi.
Sibomana, wenyewe Sibomana, Siwomana wamewahi kupita Yanga wakawahi kufanya kitu.
Sibomana wako wengi kule.
Kwa hiyo ni watu ambao labda utatarajia labda Yanga akienda pale utaona hata kina Haruna kama yuko Rwanda ataenda kambini kwenda kuwasalimia, hata kina Sibomana pia ataenda kambini kuwasalimia.
Mm.
Kwa hiyo inakujengea picha kwamba Yanga ni kama wako nyumbani.
Nyumbani
Nyumbani.
Lakini kingine, mpira sasa hivi wa Sudani ni kama umedrop kidogo, kwa sababu tazama, ndio maana leo kina Fabrice Luamba Ngoma ameondoka Al Hilal.
umeshuka. Hali za kiusalama wanasema kule machafuko, wengi wameondoka.
Si ndio hiyo, yani imefanya wachezaji waone sio tena sehemu salama.
Mm.
Muone yule Makabi Lilepo naye mguu nje mguu ndani
Makabi Lilepo. Mguu ndani.
Anapambania kuvunja mkataba Makabi Lilepo mpaka leo yaondoke.
ili aondoke. Kwa hiyo kwangu mimi na Yanga ilivyo, lakini tunapaswa kukumbuka msimu uliopita Yanga alikwamia hatua hii dhidi ya timu kutoka Sudan.
Nakumbuka Al Hilal, na ndio maana nikasema dhidi ya El Merreikh mimi ndo nitapima kuiona Yanga hii ambayo Ally Kamwe ameipa maua, amesema kwamba hii ni bora zaidi kuliko ile iliyopita.
Sawa, Mkunga pamoja na mzee wa Zengo anasema Che Malone amgomea Robertinho Simba.
Nini hiyo?
Nafikiri ni mapumziko. Kuna wachezaji unajua wamepewa mapumziko hapa katikati, wengine wameenda kucheza katika timu zao za taifa, lakini Che Malone pamoja na Willy Essomba Onana wao bado wanasema kazi kazi, hawahitaji mapumziko.
Mm.
Anasema Robertinho achochea vita Simba.
Mm.
Mpaka sasa bwana Robertinho Dave anasema mpaka sasa hajapata ile first 11 yake anayoiamini.
Mm. Na vita kubwa sana pale Simba kupata namba ya uhakika kucheza. Ukiangalia vita ilikuwa Moses Phiri, watu wengi walikuwa wanapiga kelele iko wapi Moses Phiri, lakini pia mchezaji mwingine ambaye mpaka hivi sasa watu wengi wanauliza yuko wapi Obini Kramo ambaye alikuja hapa, shangwe ilikuwa kubwa sana, pengine ndio mchezaji ambaye alikuwa anaangaliwa yeye ndo angekuja kusumbua zaidi kutokana na ubora wake kutoka ASEC.
Wanajiuliza yuko wapi? Aubin Kramo. Asek.
Lakini mpaka hivi sasa hajawahi kuingia kwenye mechi ya ushindani yoyote kucheza ili watu waweze kuona kiwango chake. Kwa hiyo namna ambavyo Robertinho anavyoitengeneza Simba Sports Club anawapelekea kuwa na ushindani mkubwa ndani ya kikosi na lazima vita iwe kubwa.
Na ni kwa nini Devi baadhi ya wachezaji hatujawaona toka ligi zimeanza?
Labda kwenye kikosi cha Simba tu peke yake, kwa sababu huku Yanga, Azam na nini ndio hicho nasema kwenye kikosi cha Simba ndo kuna kwenye hiyo hali inaendelea.
Sijamuona Chilunda, sijamuona Duchu Kameta.
Lakini kwenye vikosi vingine kwa mfano Young Africans, mimi nimeona kocha Gamondi anajaribu kuswitch, anatoa kikosi hiki, anaweka kikosi hiki.
Tumeona.
Hiyo yote ni kumpa kila mmoja nafasi ya kucheza, na hii ndio inamfanya mfanyakazi mwenyewe kujipima kuona uwezo wake ukoje.
Acheze. Sawa, Maxi Pacome hawajachanganya bado. Huyo ni Gamondi. Yaani yeye Gamondi anakuambia licha ya nyota hawa kupata umaarufu kwa kile kuimbwa sana na mashabiki, lakini yeye bado, yani ndo kwanza asilimia 75.
Na kuimbwa sana, lakini anasema hapa bado mbona atakuwa watu huyo.
Ataua kweli kweli. Mwanamichezo, hilo ni gazeti la Champion. Tuhamie katika upande wa gazeti la Mwanasport. Anasema beki Simba kule Yanga kuna watu.
Anasema
Ataja Pacome, Aziz Ki pamoja na Maxi Nzengeli.
huyo beki wa Simba nafikiri ameongea kimichezo. Ni ngumu sana kusikia mchezaji wa Simba akiwazungumzia wachezaji wa Yanga ama mchezaji wa Yanga kuwazungumzia wachezaji wa Simba katikati ya msimu, wakati msimu unaendelea.
Wachezaji wa
Huyo ni Cedric Kaze. So Cedric ni
Gilbert
Gilbert
Gilbert Kaze Demunga.
Kaze.
Kaze mchezaji wa zamani wa Simba.
Moja kumbukumbu ambayo Gilbert anayo katika mpira Tanzania katika sare ya mechi ya 3-3 ni Yanga dhidi ya Simba katika uwanja wa Taifa.
Bwana Bwana Mkunga, kabla hujaendelea.
Yanga alitangulia goli 3, Simba akasababisha bao moja, alifunga Bertram Mombeki,
Bwana
Mm.
goli la pili akafunga Joseph Owino Gera Mganda yule, na goli la tatu akapiga Gilbert Kaze Demunga.
bwana Mkunga, kabla hujaendelea, hiyo game mimi nilikuwa nyumbani.
Eh. Ehe.
Familia nzima, unajua babangu, mama yangu, mimi sifichi, wale ni wananchi.
Eh.
Game inaendelea bwana.
Na wewe
Mimi sina timu.
Eh.
Game inaendelea, Mkunga akaanza Mlisho Alfani Ngasa bwana kufungua.
Eh. Eh.
kafunga afu akakalia mpira
Eh.
Akafunga ile bao lile.
Uko mwaka gani?
Baadaye ikawa sawa, ikapigwa bao la pili.
kama 17 hivi.
2017 Young Africans 17 16 Yanga walitangulia bao 3.
Kitu kama 17 16. Alafu ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu.
Namalizia.
Hapo hapo. Kama unakumbuka Ngasa kabla ya mechi ile alisema, jamani, kama nisipofunga Simba nyumba zangu zichomwe moto.
Alitoa ahadi nisipofunga. Ni kweli.
Watu jamani, Ngasa anasema nini huyu? Jamani, hiki nilichokisema sibahatishi.
Nyumba yako
Na hapo Ngasa ndo ametoka Simba hapo na amerejea Yanga.
Mm.
Bado hajaondoka.
Alikuwa hajaondoka hapo. Ndo amerejea.
Bado. Ngasa alirejea Yanga kuwa na makali yayo. Bana, dakika ya 7 kauli yake haijasimama.
Sawa.
Mm.
Chuma.
Dakika ya 7 kauli yake haijasimama.
Ha?
Pasi kutoka kwa yule nani Mganda yule.
Ngasa anaweka chuma cha kwanza, chuma cha pili anakuja kupiga nani?
Amesikiza.
Amesikiza Diego.
Alikuwa
Ndio.
Siku ya kwanza naiona tetema.
amejipanga.
Siku ya kwanza napiga hivi kaka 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 kaka.
Eh.
Amesikiza Diego. I said game hapa hata.
Ilikuwa hatari. Hey. Sawa, anasema
Kwa ukinitajia bwana Gilbert Kaza de Munga, miongoni mwa kumbukumbu inonijia
Eh.
ni hii
Eh.
basi ni hapa.
Hiyo mechi ya 3-3 ile.
3-3.
Simba wanarejea ile. Ilikuwa hatari ile mkunga.
Sawa sawa, anasema Ninja apewa miwili Kongo.
Sawa.
Mchezaji wa Yanga huyo aliyewahi kupita Yanga.
Ni mkataba ya.
Ni mmoja ya mchezaji ambaye mimi mwenyewe binafsi simuelewi anataka nini. Kila timu anayoenda hata adumu misimu hata miwili, yani anacheza msimu mmoja mara huyo kaondoka, atarudi Yanga atakaa pale.
Lubumbashi.
Acheze wala nini, mara huyo anaondoka. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao mpaka leo mimi ukiniuliza Ninja anataka nini kwenye mpira hata sijui.
Anakitafuta.
Yani sijui.
Kipo anachokitaka.
Onana Malone hakuna kulala, wajichimbia damu. Brazil awatisha wa Zambia. Amewatisha nini? Basi jipatie gazeti lako la Mwanasport uweze kujua nini hasa ambacho kimeandikwa humu. GAMONDI ndo kwanza asilimia 75, JKT Queens hao finali CECAFA.
Wameshinda jana 3-1.
Sawa.
Yeah. Kwa kama Watanzania tunafurahia kuiona
Wapongeze.
Tunawapongeza.
timu yetu kutoka ndani wametupeperushia vizuri, kwa sababu nakumbuka mashindano yaliyopita ambayo yalifanyika hapa katika uwanja wa Chamazi, ni Simba ndio alikuwa ameingia finali na wakapata nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa ya wanawake ambayo ilifanyika nchini Morocco.
Ndio.
Sawa basi, mimi nimemaliza hivyo kwa upande wa michezo na burudani. Nilikuwa na gazeti la Mwanasport pamoja na gazeti Champion. David Felician, kwa upande wako na kuacha umalize.
Sawa, mimi nikushukuru sana Betha Mswaga, lakini kama ilivyo kawaida tunamaliza na Mkunga Abdul Mkenge kwenye upande wa wadhamini.
Tuna Clear Optics, watu wanahusika na masuala ya usafi usafi, ishu ya miwani, bracelet zile, perfume, bracelet.
Bla? Ah, bracelet.
Inatamkwaje? Usitamke Kimarekani, sisi wa Tanzania.
Bla bracelet.
Mambo ya kurudishana shule hayo.
Tuna Clear Optics, wadhamini wetu wanahusika na masuala ya miwani, perfume na bracelet.
Yeah. Mm. Zinaitwa accessories, miwani, wote kwa pamoja.
Kiundo kiujumla. Hasa umesema kiujumla.
Mm. Lakini ile ni bracelet.
Lakini sa Leila,
Yote sawa.
Bracelet.
mimi sijakosea, huyu ndo anakosea.
Yote sawa.
Hilo mosi.
Yote sawa.
Lakini pili, tuna wadhamini wetu GSM.
SM
Na
Hao ndo engineer team bwana.
Wakunga.
sawa, na kufika hapo.
Eh.